Kazi yetu bomba inaanza, unaambiwa ni kichapo ya maana inatembea hapa ndani. Kabinti sijui kamefanyaje. Aka kabinti kanaitwa Grace, huyu mama anaitwa Agata. Sasa nyumbani ni fimbo kwa kwenda mbele. Kwa kifupi huyu mama ni wa kambo. Anyways, mzigo anatuleta lodi hapa, tunakutana na Faza. Faza anaitwa Justin, yuko zake jogging kidogo. Wakati anapasha zake anaweka mwili poa, anakutana na huyu baby mama. Mama anamuingia maungoni, lakini anadeka kidogo. Mshikaji inabidi amsaidie kama ilivyo ada, pia gentlemen pia kokea na nini. Akamwambia fresh kila safi, nashukuru kwa msaada wako. So bidada bana akawa amefurahi vile mani amemsaidia. Anyways, mzigo unatuleta nyumbani hapa, tunakutana na binti anaitwa Grace. Tulishuhudia vile ambavyo alikuwa kila fimbo na mama alikuwa akimchapa fimbo zile, ni huyo hapa mama. Sasa binti anasema, mama, nimefanya sana kazi leo, please naomba angalau basi hata nikapumzike kidogo. Akamwambia we akili huna wewe, yani kazi gani uliofanya mpaka ukapumzike sasa hivi? Hebu endelea kufanya usafi, lakini pia toa glasi hizo hapo na vitu kama hizo hapo. Da, binti unaambiwa kachoka kweli kweli, eti ukapumzike. Yani kidogo tu umefanya usafi unaleta kudeka hapa. Basi bwana, tunarudi nyumbani. Huyu shosti mawazo anampeleka mbali sana. Kama unakumbuka ndio yule ambaye tulikutana naye pale barabarani akiwa jogging na akakutana na Justin, wakawa wamekumbana mwili kwa mwili sana. Msimulia rafiki yake bana, acha tu. Wakati nimeenda zangu jogging nilikutana na brother kaka mmoja hivi, ni very handsome and caring, the way anajali bwana we, naamini yule anafaa kabisa kuwa mume wangu. Yani kila nikifikiria naona kabisa ni mume wangu. Da, shosti akamwambia oya, hizo ndoto za mchana bwana, hebu achana na hizo mambo. Mshikaji ni huyo hapa, tunaona amerudi hapa ni nyumbani kwake and anamuita wife. Kumbe jamaa ana mke na mke wake ndo huyo hapa, baby mama anaitwa Agata. Sasa akanamuuliza mbona vitu havijakaa fresh hapa and viko shabaragabala. Akasema binti yako amekuwa ndo hivyo, hataki kufanya usafi, anadeka deka ovyo kama hivyo, amekula vitu ameviacha hapo mezani, inakuwa sio poa. So mshikaji bana kachia cloud, akasema ngoja nimfuate. Kaja hivi, kwa nini umekuwa mvivu, umsaidii mamako kazi, umekuwa mtu wa kujiachia achia pale sebuleni, umekula umeacha mauchafu. Baba, mimi sijala kitu chochote na nilikuwa nataka kupumzika. Da, dingi aelewa la nini. Kwa kifupi, binti moto unawaka kwa upande wake. Basi bwana, unaambiwa leo binti anajipanga kwa ajili ya kwenda jogging. Unaambiwa siku hizi ukiona dada zetu bana wanang'ang'ania sana kwenda gym. Huko gym unajiuliza kuna kitu gani? Unaona mtu ana manguo kibao ya kwenda gym, vimini kibao, tops na skinny siku hizi mnazotuvalia huko gym, unaambiwa sio poa. Mmeo akienda gym bana inabidi ujipange. Sawa, sister leo anajiandaa, anafunga vizuri nguo yake tayari kwa ajili ya kuelekea gym, kwa ajili ya kuelekea jogging ya asubuhi, na anajua tu mida ya kukutana na mzee baba kule barabarani. Akamwambia kama kawaida, ngoja nikakutane na mpendo wangu kwa sababu nafahamu mida yake ya kupasha. Wakati alfajiri time hii hapa as usual, hawa hapo wamekutana tena leo bana, kambebea na kijizawadi kidogo, akamwambia sikiliza, wakati nakuja zangu Lord niliamini nitakutana na wewe, na hii ni shukrani yangu kwa ule wema ambao ulinitendea juzi baada ya mimi na wewe kukutana barabarani pale ambapo tulikuwa tumegongana, si ndio? Mshikaji akamwambia okay, nashukuru na kumbukumbu kweli wewe, lakini wewe ni binti ambaye unajali sana, so okay, usijali jamani kaka Hinson. Basi bana, huku nyumbani unaambiwa moto unawaka. So binti anamwambia mom, please naomba niende shule hata kidogo, ni muda mrefu sijaenda shule, niende angalau basi nikasafisha hata macho, ni muda mrefu, unajua wiki nzima sijaenda shule, so masomo yatakuwa wenzangu wameenda mbali, alafu mimi ndo hivyo tena. So Grace akaomba, lakini wapi. Mama akamwambia sikiliza wewe, wa kusoma utakuwa wewe, niende hata kamoja kamoja, wewe vipi shule utakuwa wewe wa kwenda shule, ndugu yangu alienda kina Nyerere. Basi bado naambiwa binti kagomewa kwenda shule, lakini baadaye kapiga hesabu kaona, huyu baba wa familia atakuja kuniua, mwanae aendi shule, hapa nafanyaje? Ngoja nimtengenezee kisanga kwanza. Huyu binti hapa nyumbani kazi yake sasa hivi ni kubembeleza mtoto. Huyu mama ana mtoto hapa nyumbani, kwa hiyo anaona mwanae ndo mtoto, lakini huyu binti hafai kabisa. Baadaye akamwambia nenda kajiandae uende zako shule, lakini wakati ameenda shule akamwagiza unaporudi pitia supermarket. So father akawa amerudi, oya, inakuwaje hapa nyumbani mbona huyu binti pia simuoni mpaka sasa hivi hajarudi shule. Huyu bana kawaida yake kuchelewa bana, si tushazoea, sija anapitiaga kwa wanaume huko. Basi unaambiwa binti akawa amerudi, mzee akamwambia wewe, hebu sogea hapa kwanza, umekuja na nini? Afu kwa nini umechelewa hivi shule? Akamwambia no, auntie alikuwa ameniagiza, alisema nikitoka shule nipitie supermarket kwa ajili ya kuchukulia mazaga na vitu kama hizo hapo. Wewe mimi nikuagize hadi umetoka shule nikutume tena?
Uende ukachukue mazaga, mimi na hiyo akili. Afu mtoto bora kama unanichukia hivi, yani why, nimekukosea nini? Eti kwa sababu tu sijakuzaa, kwa sababu tu hujatoka kwenye tumbo langu. Lakini mbona uliniagiza, ulisema nipitie supermarket kuchukulia mazaga? Kamwambia mtoto mbona mchawi jamani, mimi naweza nikakuagiza mazaga mimi kweli jamani? Baba wa mpoto, unaona mimi naweza kweli? Kamwambia sikiliza wewe mtoto, siku hizi naona kama umeanza kukua, umeanza makundi, unapitia kwa wanaume, unafanya vitu vyako. Baba, mimi nawezaje kufanya hivyo? Akamwambia utoka hapa, kwende zako, vitoto vya 2000 hivi kidogo tukaanza kupitia kwa majamaa. Sasa hii hapa ni time nyingine. Mama bwana ni mvivu kweli wa kucheza na mtoto. Baadaye kacheza na kitoto kidogo kakiacha, baadaye bwana kitoto chali ametoka nduki, unaambiwa anapiga kelele ile kinoma. Binti naye kaja Grace, mama kuna nini? Kamgeuzia kisanga, kuna nini unauliza? Nimekuachia mtoto, unamwacha mwanangu kwenye sakafu, haujali lolote. Hivi ukoje wewe? Kwa nini hujali wadogo zako? Anasema kwa nini hujali kaka yako? Kakako amedondoka kwenye sakafu afu na umeenda uko umekaa unacheza tu magame na vitu vya kijinga jinga. Jamani mama, mbona mimi hujaniachia hata mtoto hivi? Mama ukoje wewe? Dingi kaingilia kati, unaambiwa wewe mtoto, nitakuja kukugeuza faranga wewe, nitakugeuza faranga wewe, hebu ondoka hapa kwanza, sitaki hata kukuona. Basi baadaye unaambiwa mashostito wawili wako barabarani. Story ni moja tu bwana, mimi nimeichoka, unajua haya maisha, mimi nataka ndoa. Yaani ndoa zimekuwa ngumu, alafu mimi naona umri unaenda, miaka hii shoga yangu unajua imeenda 40 sasa hivi sipati mume. Kamwambia sikiliza, mambo ya ndoa ni process, usiwe mkali hivyo, unakuwa mpole, alafu sio unapiga kelele barabarani watu wanakusikia. Hasa kamsikia huyu faza wazee wa michongo hapa anafahamu biashara popote. Kamwambia nyinyi mabinti sikilizeni, mimi nimewasikia kilio chenu ni ndoa, hasa wewe hapo, wewe hapo, wewe ulinyewa. Kuna watu hapo mmenyewa, yani watu wakiwaangalia wanaona sura ya mavimavi. Sasa sikilizeni, mimi nakupa kitu hii hapo utaipenda hii kitu. Kama utanisikiliza, ndoa ni mara moja, kama hautokuwa na dharau. So alipewa kishanga fulani hivi, aliambiwa nenda kakitumie 1 2 3, and ukikitumia vizuri utapata mume ukifuata kile ambacho mimi nakwambia, na baada ya matokeo utanilipa kiasi changu. Namba yangu hii hapa, hakuna shida. Binti bana unaambiwa akachukua kile hicho kinamba, alipewa namba ili ampigie mzee ili wayamalize. Baadaye basi bana alitekeleza, akafanya kile ambacho mzee alikuwa amemwambia. And baada ya kufanya kile ambacho alikuwa ameambiwa, hii shanga aliambiwa inabidi aivae wakati anaenda kuonana na yule jamaa, lakini pia ainuie, kuna maneno ayaongee kuhusiana na huyo mwanaume, then akaonane naye. Basi bwana unaambiwa akavaa. Kwa hiyo hapa hata angekutana naye bwana Juma ingekuvaa wewe. Sasa akakutana na mshikaji na ndo first time wa kwanza kuzungumza naye. Mshikaji leo mbadilika, anamwambia da, wewe ni mrembo eh, unajua unavutia sana nikikutazama, ni bahati sana hata kwa aliyekupata. Jamani mimi ni naye kwani basi mwenzako yani niko tu singoli singoli. Jamani basi nipata kanamba kako jamani mwenzako. Okay sawa, akamcholea namba ya simu. Okay poa, basi nitakucheki. Okay jamani, usisahau kunipigia, nitasubiri simu yako. Doma, ili dodo ili. Basi mshikaji unaambiwa amerudi nyumbani ya kulaliki. Simu ni ya moto, anachati muda wote. Unajua tena penzi likiwa jipya. Mama akaja kumuuliza huyo mzee, baba mpoto vipi, muda unaenda? Mbona kama unategea alafu muda wa kazi, kuna kazi nitakuwa zifanyike mida hii hapa, afu unachezea simu tu. Dingi kamwambia nakuja na wewe nishinde kuchati na wewe. Basi bana, unaambiwa shosti huku anampa hadithi rafiki yake, bwana wewe nikutana na baba handsome yule bwana, nakwambia mwenyewe kachukua namba yangu, amedata na mimi aelewi. Unaambiwa sasa hivi haambiriki. Yaani jana tumechati, amefunguka kila kitu, anasema hawezi hata kulala asiponiona. Yaani baba wa mpoto amechanganyikiwa. Sasa hivi nataka nionane naye bwana we. Basi unaambiwa leo wakawa wamekutana. Sasa mshikaji kamwambia, unajua mimi na mke. Akamwambia kama hutomfukuza mke wako nyumbani kwako basi mimi utanikosa. Huwezi kuwa na mtoto mrembo kama mimi na una mke nyumbani. Oye, mshikaji moja kwa moja karudi nyumbani, kamkuta mke, kamwambia sikiliza wewe mwanamke, mimi nimekuchoka visanga vyako. Mama, nimekukosea nini? Kamwambia sijui tu visanga vyako mimi nimevichoka, ondoka nyumbani kwangu, mimi nataka niishi mwenyewe, mimi nimekuchoka. Wewe mwanamke bwana ni mkorofi. Wewe mwanamke bwana, yani wewe ueleweki, ondoka tu nyumbani kwangu. Kamwambia eti si tumfukuze. Kamwambia baba hapana, unamfukuza amekukosea nini? Kamwambia hapana, huyo hatufai kukaa humu ndani. Mama, nimekosa nini mimi jamani, ondoka. Bana. Wanasema malipo ni hapa duniani. Kamwambia afu na wewe ondoka. Kamwambia dad, it's no fair, it's no fair. Dingi hataki cha fair wala nini. Mwisho wa siku binti bana ikabidi aondoke. Basi dakika mbili unaambiwa binti anachoshangaa ni kwamba dingi Dakika chache tu baada ya kumfukuza yule mwanamke wake akaleta dodo jingine. Yaani yeye inaitwa dakika chache tu, mama kakata kona getini. Baba eti kashatongoza mke, kashachumbia, wamechunguzana tabia, ameleta mke nyumbani. Basi binti unaambiwa ikabidi aanze kufanya kazi ya kumfanya huyu mtoto ampende kama mama yake. Sikiliza, mimi ni kama mama yako, nakupenda, nataka tuishi fresh. Baadaye baba wa mtoto yuko hapa na penzi lake, wanajienjoyisha wenyewe. Binti akaja, dad, can we talk kidogo? Dingi akamwambia ongea hapa hapa. Mama akasema ongea hapa hapa binti yetu, tunakusikiliza. Akamwambia no baba, ni siri kidogo, mimi na wewe tunaweza tukaongea. Baba akasema wewe toka hapa. Yaani mimi niache kuongea na Wampoto hapa eti nianze kuja huko. Jamani. Baba, huna hata heshima, uniogopi, nataka tuzungumze. Hii jambo ni mimi na wewe, ni private issue. Dingi akasema wewe, unajua nyewe watoto 2000 hamjuagi utamu kunoga nyewe. Nianze kuja huko mimi. Basi leo naambiwa binti bana kaambiwa nenda shule, mtoto mimi nitamlea fresh wala usijali. Ile binti anaondoka tu, mtoto kachukuliwa katupwa chini na mama mtu. Yaani ile alikuwa anamzuga tu kumuonesha kwamba mtoto mimi nitamlea. Basi kaweka mtoto chini. Huyu mama mwenye mtoto uchungu umembana. Unajua tena tumbo linauma, mwanae anateseka ndani. Akaja. Hodi, mimi ndo mwenye nyumba. Wewe ndo mwenye nyumba. Sasa mwenye nyumba gani unakaa nje? Mwenye nyumba ni mimi nilotoka ndani. Sasa unajua, sikiliza, wewe ni mwanamke mwenzangu, huwezi kunifanyia hivyo. Mbona imekuwa ghafla sana? Akamwambia sikiliza wewe, mimi nimeolewa humu ndani na mimi ndo mother house. Na mimi humu ndani katoto nilikuwa kakuta nitakalea. Basi nipende hata mwanangu jamani, nipende hata mtoto wangu jamani, tumbo uchungu kubana. Unajua huyo mama pia nikikumbuka mimi alikuwa hawezi hata kumlea mtoto, eti leo ana uchungu na mtoto, amekuwa hoi hai sasa analia hapa. Binti kaja, jamani mama, nini tena kwako afu unalia kwa nje, si uingie kwa ndani. Akasema binti yangu, naomba nisaidie basi nichukulie hata kale katoto nikakanyonyesha, jamani naumia. Da. Binti kamwambia sikiliza mama, mimi nitakusaidia, piga moyo konde. Jamani wanasema usimdharau usiyemjua. Leo mama msaada wake umekuwa binti huyo hapa. Basi bwana, unaambiwa mzigo umetuleta ndani. Mama kanuna kinoma, amevuta domo balaa. Baba amerudi. My love. Vipi tena baby, mbona umenuna hivi? Kuna kazi itaendelea kweli usiku huu? Mbona gubo kweli? Sikiliza, mimi nakwambia hapa hata uoge, afuje kula hapa huwezi ukara ndo ule. Mimi nachotaka mwambie mwanamke wako aache kuja kunisumbua sumbua, aache kukufuatilia, afu kana kutaka yule mtakuja kurudiana nyie ghafla ghafla, afu mimi sipendi jamani, mchape talaka. Basi bwana, alfajiri mama kama kawaida amekuja kufuatilia haki zake mtoto na nini. Dingi kaja amechoka. Mama unasemaje? Nimekuja tu naomba tuyamalize ba mtu. Hivi kweli tujenge nyumba lote ili leo unakuja kuniacha jamani kizembezembe? Kama umesikiliza huko kuchangia hata tofali ya talaka yako iko tayari. Sasa sikiliza jamani, na uchungu. Wewe ondoka bana, uchungu unautoa wapi? Watu wachusha wana mdau mtu gani sio achika? Eti baba uchiebe jamani. Oh mama nani analeta shida? Jamaa akaaga akasema mimi nasafiri. Sasa mshikaji baada ya kusafiri leo mama anapigiwa simu kwamba mwamba bwana kimemkuta cha kumkuta. Nini kimemkuta? Ajali. Hapa tumeambiwa wiki mbili baadaye mshikaji huyo hapa amerudi nyumbani, yuko hoi hai. Siku hizi miguu kidogo imezingua baada ya ile ajali aliyoipata baada ya kusafiri. Sasa nyumbani mama hajali wala nini, mshikaji ameomba msaada, njoo njoo nisaidie basi niende hata kwa choo nikakojoe nikapii. Mama analalamika, mimi sitaweza, hizi kazi zimekuwa ngumu kinoma. Mama siku hizi unaambiwa anachati muda wote. Sasa kibinti kimeamka baada yuko na mtoto hapa. Anatakiwa amwache mtoto aende shule. Mama akamwambia sikiliza, kazi yako ni kumbembeleza mtoto. Huyo mtoto unamwacha unaenda na nani? Mwenyewe anasema kaka yake. Unamwacha kakako afu unakwenda shule, vua nguo za shule uendelee kumbembeleza kakako. Basi bana, baadaye unaambiwa mida fulani hivi chakula kikawa kimeandaliwa. Sasa hako kamsosi, binti anauliza, jamani mama, haka kamsosi kweli mimi naweza nikala mimi na mtoto jamani, hata kama ni wewe tumbo kweli jamani, aka ni kansosi kasontojo, mbona una roho mbaya wewe mama? Da, mama kabadilika, unaambiwa humu ndani kwa moto. Akaja kwa mzee huko, oya mwambie binti yako, afu mimi sio house girl wako wa kumpikia msosi, mnanizungua sana humu ndani. Sasa mshikaji kamwambia sawa, tuachane na binti yangu, anyways nisaidie basi hata mimi nitoke hapa kwenye kitanda nikae kwenye kiti yangu. Kamwambia mimi siwezi kufanya hizo kazi kwa sababu mnanigeuza kama house girl, hebu jisaidie mwenyewe, imeandikwa asiyejisaidia asaidiki. Faza chali unaambiwa mda huu miguu hakuna kitu, miguu kuganda jamani, imeparalaizi. Mzee amekuwa ni mtu wa tabu kwelikweli, anajisogeza, hana msaada tena. Tumeandikwa kwenye maandiko matakatifu, Bwana atatufanyia wasaidizi, lakini msaidizi amekuwa bosi mda huu hapa. So mtoto amemkuta Faza anahangaika hapa, sema mwenyewe ana hasira na huyu dingi huyu, unajua dingi mwenyewe asomeke. Anambia dingi, hiki ndo ulipanda na hiki ndo utavuna.
Dingi bana, shughuli ni ngumu, ikabidi amkalishe aanze kumpa visomo kidogo. Unajua Dingi huona matatizo gani? Huyu mama anakutesa kama hivi, kampuni uelewi inaendaje, vitu havieleweki vinaendaje, lakini Dingi unaambiwa bado anakuwa mkali. Baadaye mama akawa amekuja kukaa na mzee hapa. Sasa mama ameanza kuingia kwenye mambo ya kampuni kidogo, anataka kuwa CEO, lakini pia anataka kumiliki mali za mzee. So amekaa na mzee anamwelekeza kwa upendo, bwana, unajua hii kampuni nataka tuiendeshe vizuri, lakini itakuwa vizuri pia kama baadhi ya document na vitu vingine utanionyesha ili mimi niweze kufanyia kazi vizuri. Kazini kule nilivyoona inabidi mimi ndio niwe mkurugenzi. Basi mama sasa hivi yuko busy, anaenda kazini, anarudi, amerudi, yeye jamani, baby hi. Okay, weka miguu vizuri baba wa mtoto, nikupe matokeo ya huko nilikokwenda. Basi mama unaambiwa amekuwa boss lady, anaelezea unajua kampuni kwa sasa natamani yule kuna fulani tumpunguze, lakini pia kwa sababu ya faida za hapa na pale itabidi tufanye moja mbili. Sasa binti kaona we mama acha uongo, mbona unaonekana hata mambo ya kampuni hujasomea na uwezi hata kazi. Dingi unadanganywa, hakuna ambacho kinaendelea, hamna msomi hapa, eti unategemea kampuni itokelewa na huyu mama, halafu unanichanganya mimi ndo naweza kuelewa nini cha kufanya muda huu. Mama kaona huyu binti ananizoea. Sasa binti leo bana unaambiwa katika zake mitikasi nini, kaja hapa krengeche krengeche, jamani wenyewe nimerudi mazanjengo mwe. Ngrengecheng ngrengecheng. Mama katoka, unaenda wapi? Unaenda wapi? Mrudi hapa. Unadhani unaweza kunipanda kichwani na juzi unapiga ngenge kwa baba yako? Sasa sikiliza. Wewe sasa hivi si unaweka hii nyumba ni ya kwako, mimi ndo maza mjengo. Tutaona mimi na wewe nani maza house. Toka, hakuna kuingia kwangu. Hasira zote hizi ni kwa sababu tu binti amekuwa anatoa ushauri na anaonekana mama hataki kumiliki kampuni wala kuwa CEO kwa sababu ni kama analeta tamaa. Dingi akamwambia kwa nini inabidi akae nje muda wote huu mtoto wa kike yule usiku? Akamwambia mtoto ameanza tabia za ajabu, unajua anapitia kwa wanaume. Sasa leo cha kufanya, ngoja kwanza alale hapo nje alafu atajienjoisha mwenyewe na maisha. Binti kalia, unaambiwa kalia na wewe mother, fungua mlango. Da jamani, alfajiri imefika, huyu hapa huyu bi mkubwa akaja. Mrembo, habari yako? Umeamkaje? Eti umeamkaje mtu nitakuwa muulize amekaaje. So binti hajakata tamaa kuongea na babake, akaja hapa. Dingi, sikiliza, unakoelekea unapotea na kampuni unaipoteza, huku hamna kitu ambacho kinaendelea. Huyu madam anakudanganya, anasema anaweza kaendesha kampuni. Baadaye unaambiwa Dingi bana, baada ya mgogoro ule pale, akawa ameleta hapa nje, Dingi anafua nguo. Hizi nguo anazofua ni za kike za madam. Masa anauliza, sasa Dingi, inakuwaje wewe ni kilema na unafua? Yaani kwa nini unafanya usafi unafua nguo? Dingi akasema sasa mama yako nisipomfulia si atavaa nguo chafu na anataka aende kazini akasimamia mambo ya kampuni jamani. Madamu akasema endelea kufua baby, alafu baadaye ukimaliza kufua utaniandalia kachakula pale jikoni. Nikirudi nile. Sawa wife, ngoja niendelee kufua. Hii hapo ni ya Bushoke hiyo. Kama ulikuwa unaisikia zamani, anasema mwenzenu unafua nguo, mwenzenu unaosha vyombo, basi ndio ile pale. Basi unaambiwa mtu na shoga leo wamekutana hapa nje, jamani, shoga shostito, wakatoka out. Basi binti akaja kwa huyu mama yake ambaye alikuwa anamtesa zamani, lakini binti amerudisha moyo. So mama akawa anamsimulia, unajua kwa nini nilikuwa sikupendi binti yangu, naomba unisamee. Shida ilikuwa hivi, baba yako siku moja nilikuja pale chumbani nikakuta anaongea na simu. Unajua alikuwa anaongea nini? Anaongea tu na mwanasheria wake, anasema binti yangu nampenda and mali zote zitakuwa za kwake Grace, hata kama itakuwa vipi, lakini naomba mali zangu zote, kampuni na manyumba, naomba yawe ya binti yangu. Kwa hiyo mimi hata kama nilikuwa nimeshazaa huyu mtoto wa kiume, lakini bado babako alikuwa anakupenda na alikupa makampuni na kila kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona donge. Sasa we mama, kumbe we mama usingefukuzwa, usingejifunza, ungemuua binti wa watu. Unajua mengine tu tunajifunza. Basi leo naambiwa bwana Shostito kaja kumtembelea rafiki yake nyumbani. Jamani, una mjengo mzuri, unaishi poa namna hii. Hey, jamani, na huyu ni nani aliyopita hapa yuko na mtoto? Akasema huyu ni house girl wangu, lakini ni kibinti kiliwahi kuzaa. Si unajua vitoto vya 2000, amezaa na katoto bwana. Hey, huyu ana mtoto mdogo. Hey, alijifungua hapa hapa. Sasa nifanyeje ndugu yangu? Nimemleta house girl naye kaleta utundu kajifungua, basi namlea. Dunia ina mambo hiyo, watoto hawa jamani wanashinda kutunza ngombero zao. Basi binti baadaye kaja kuzungumza naye, kamwambia sikiliza wewe, hapa hakuna mfanyakazi wala nini, mimi ni mtoto wa huyu faza na huyu mtoto ni mtoto wa baba. Sasa rafiki yake baadaye akawa anamchamba hapa nje, anamwambia ila shoga yangu na wewe ni muongo wewe, mbona amesema ukweli, kumbe unalea mtoto mzima na mnaye mtoto mkubwa na katoto kadogo, alafu unasema eti nyumba ni ya kwenu, mmeanza maisha. Oya, akamtimua rafiki yake, na wewe kama pata kushinda, mbona unaongea sana? Yeye anataka tu aonekane kama hii nyumba Anaimudu mwenyewe. Basi binti leo kaja na dokumenti zote za kampuni na nyumba kwa huyu mama, akamwambia sikiliza, hizi dokumenti ni muhimu, as you said kwamba ni za kwangu na mimi ndo mmiliki halali na nimeona, basi sikiliza, zitunze hapa nyumbani, halafu mimi nitajua nini niende kukifanya. Sasa hapa nyumbani unaambiwa mtu huku nyumbani amembana baba, nataka unionyeshe dokumenti za kampuni pamoja na nyumba, hizi zote zilikuwa kule, mke wangu tafuta kwa kule. Hoya usinitanie, nishatafuta kote na nimechoka. Mtu gani dokumenti nyumbani kwako hujui zinakaa wapi? Sasa huyu rafiki yake akaja akamwambia sikiliza, nimemfuata rafiki yangu, lakini huyu rafiki yangu mimi sijapenda alichokifanya bana, anawatesa sana, lakini aliwahi kuongea na mganga, hebu ukienda kukaa naye karibu, kuna kishanga fulani atakuwa amekivaa, ukiminya hiyo kodi umemaliza kila kitu. Afu sikiliza bana, na usiniambie hivyo. Basi binti sikashapewa kodi, akaja ndani akakuta dingi amewashua moto, akamwambia sikiliza wewe mtoto, afosi nzoi, nataka uniambie document ziko wapi za kampuni. Kama wewe unataka document za nini na hujazifanyia kazi. Akashika pale kwenye switch code kwenye shanga, unaambiwa akazivuta chini chali du. Oya dingi cricket, akili zikarudi. Mama analia kule, umefanya nini wewe mtoto, umefanya nini wewe binti, sasa ndio umefanya nini huku, umeharibu mitambo. Dingi akili zikarudi, he oya nini nini kinaendelea hapa? Kamwambia dingi, uelewi tu, utasimuliwa mengi. Na huyu ni nani huyu binti? Mimi mara mwisho nilikutana naye kwenye jogging kule. Binti nduki, unaambiwa shajua kodi zimeharibika hapa kaliki tena. Basi binti bana, unaambiwa kakaa na mzee. Baadaye dingi akaja akamwita yule wife wake wa zamani. Sasa mwanamke ameshajifunza, jamaa akapiga simu kwa mwanasheria, akajaribu kuelezea vitu, akaweka saa, familia ikarudi ikakaa fresh. Unafikiri huyu mama kama isingetokea yale majanga, pia tumshukuru yule aliyomloga, kwa sababu huyu mama huenda asingebadilika kwa sababu ya tamaa za mali, lakini sasa hivi amekuwa good wife, tunasema wife material. Familia imerudi iko na furaha, vibe kama lote, na mama amekuwa wife, na sidhani kama atarudi na vitabia vya zamani, na mpaka sasa hivi amekubali kwamba mali ni za huyu mtoto, lakini tamaa mbaya wanasema anaweza akarudia bwana. Anyways, mimi naitwa SAMBA. Asante kwa kuitazama. Hii hapa inaitwa Eflix Movie Recap.